Wakati watu mambo ya maandamano ni free and fair. Wakati vijana ama watu wowote ama ni walimu ama ni daktari, mtu yote ako na freedom ya kudemonstrate na kusema haki yake isikizwe. Lakini tumeona kwa kipindi ya muda kadhaa demonstration ilikuja, kama unakumbuka, kama Embu County, ofisi ya county iliwekwa moto, ofisi ya UDA iliwekwa moto, juzi KRA ikawekwa vitu yote ikaporwa, supermarket ikaenda, mambo ya National Security Fund ikaenda, wakaenda kwa Safaricom. Na pia ya pili imekuja pia wakafanya vile vile. Hata tumeona Meru na kona zingine nice, unakuta vitu mingi imeporwa. Na zile ile maduka ama ile vitu ni vijana na wasichana wetu wamepatiwa kazi na wako kule. Wakati wanafanya hivyo, ni njia ambaye unakuta ule mtu mwenye zile kazi ameomba loan, ule mtu ameajiri watu, unakuta umeandika watu kama 10. Wakati imeporwa hiyo familia, automatic mtu alipi loan, mtu aende, watoto wake waende shule, wafanye kitu. Lakini wale watu wafanya hivyo, wewe sema ni watu wazuri, ni watu wa kuharibu. Kwa hivyo mpaka kuwe mtu akipelekwa kotini, mpaka iangaliwe kama Nigeria inafaa, ionekane kweli kama ilifanyika hivyo na alipetwa na vitu ya watu, hiyo si ni kama ni wizi. Na kwa sababu serikali askari ana mtu wa kumtetea, akigonga mtu kidogo imekuwa ni shinda. Kwa hivyo ni market sote, wale machairman na secretary waungane pamoja, waweze kuangalia maduka zao, na pia mtu akipelekwa akiwa na makosa mpaka apigwe faini. Kwa hivyo koti haijafanya makosa, kwa sababu hata kama ni kwako mtu akuja imbe, hata kama ni mimi nikuje niimbe, nafaa nipelekwe koti.